Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila amewataka wanawake ambao wanapewa fedha za mkopo kutoka halmashauri,kuwaheshimu waume zao na kumtanguliza Mungu ili kuweza kuzirejesha badala ya kufanya dharau. Nguvila ametoa kauli hiyo wakati wa kukabidhi mikopo kutoka halmashauri ya wilaya Handeni na kuwapa vikundi 15 wakiwemo kikundi cha Ngariba na kusema kuwa wapo wanawake wakipewa mkopo wanakuwa na dharau na kiburi kwa waume zao.
Lakini wako wengine akina mama wakipewa mkopo wanakwenda kuwadharau baba zao, wanawadharau wanaume. Hiyo acheni, muombe Mungu kwamba usiwe na kiburi kwa mume wako. Hata mume hata kuwa na ubishi unaopanga mikakati ile ya kwenda kutimiza majukumu yako, kwa sababu tayari una unyenyekevu kwenye ndoa yako. Nitoe rai kwenu, nendeni mkae waaminifu.
Mkurugenzi halmashauri ya wilaya Handeni William Makufu amesema kuwa halmashauri yake ina vikundi zaidi ya 150 ila kwa hatua za awali wametoa katika vikundi 15 kiasi cha shilingi milioni 64.
Handeni vijijini tuna mradi wa kupinga ukeketaji. Katika moja ya kampeni zetu tulikutana na hitaji la kina mama hawa ambao walisema ili tuache ukeketaji, tunaomba halmashauri tuwezeshe mikopo, tufanye biashara, tufanye ujasiriamali, tufanye shughuli zingine ambazo zitatuwezesha kupata kipato mbali na ukeketaji. Walituahidi hivyo kama viongozi, na sisi tukaona kwamba ni muhimu sasa kuwawezesha kupitia mikopo yetu ya 10% ili waweze kufanya biashara mbadala mbali na ukeketaji, na hatimaye sasa tutakuwa tumefanya kwa vitendo uwezeshaji wao, na mwisho wa siku ukeketaji utakoma, utaacha, na ndio azima serikali ya kuondoa kuachana na ukeketaji ambao ni mila potofu zinazopelekea kuharibu viungo vya kina mama wetu.
Ngariba wa Kimasai kutoka kijiji cha Bongi Mary Moleli amesema kuwa wameamua kuacha ukeketaji na kuunda kikundi cha ujasiriamali badala ya kupewa elimu na madhara ya kitendo hicho katika jamii.
Na sasa tumekuwa wazi na tumeacha kabisa, hatutarudia tena, na bado tutaendelea kuwatafuta wale ambao ni mangariba, tuendelee kuwafundisha na kuwaleta mahali mlipo, wapate nao pia mafundisho kama sisi tulivyopata na tukaacha, nao pia wakaacha, na sasa hivi wako tayari. Tunaenda kujishughulisha kwa ajili ya biashara za aina mbalimbali. Kwanza nguo, alafu mifugo ya aina mbalimbali. Biashara ni nyingi. Nadhani kuna biashara za aina mbalimbali ndogo ndogo tutaenda kujishughulisha nazo ili tusiweze tena kukumbuka ukeketaji.
Akielezea sababu ya kuwapa mkopo ngariba hao, afisa ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya Handeni Recho Mbelu amesema kuwa wamebaini suala la ukeketaji linawapa kipato ngariba hao na ndio sababu wameamua kuwabadilisha.
Tukagundua kumbe kazi ya ungariba ni kazi kama ajira nyingine ya fedha wanapata, watatokaje kule? Ndo tukawaomba wajiunge kwenye kikundi mdogo mdogo, mpaka sasa hivi wamejiunga kwenye kikundi, wanajishughulisha na utengenezaji wa mavazi haya kama nilivyovaa, na yana soko sana. Na sasa hivi wanauza pia na mifugo, wanauza mbuzi, wananunua mbuzi, wanajumlisha mbuzi na kuuza kwenye mnada wa Komsala.
Katika makabidhiano hayo, halmashauri imekabidhi pia pikipiki tatu na bajaji moja ya mizigo katika kikundi kutokana na mahitaji yao.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.